Ile namba 6 ambayo wanatamba nayo sana hivi sasa Young Africans Sports Club, kodi tumeipata na nakuja kukufahamisha hapa ni kodi ipi ambayo wanaizungumzia Young Africans kuhusiana na namba 6. Namba 6 zinatajwa nyingi sana. Of course amekuwa akitajwa Jonas Gerard Mkude kwamba ndiye hivi sasa namba 6 mpya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Haipo hivyo, lakini ipo hivi ambavyo inakwenda kukufahamisha. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo. Yanga ipo katika hatua nzuri za kukamilisha dili la usajili wa kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi Mohamed Zoungrana, raia wa Ivory Coast anayekipiga pale ASEC Mimosas ya pale pale nchini kwao Ivory Coast. Unafahamu Young Africans na kibarua kizito cha kuhakikisha msimu ujao wanatetea bingwa zao ambazo wameweza kuchukua kombe la ngao ya jamii, wameweza kuchukua kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup pamoja pia na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Kiungo huyu anayecheza box to box ni miongoni mwa viungo ambao wanatajwa kuja kuirithi namba 6 ambayo aliacha Feitoto ambaye tunafahamu hivi sasa yuko pale kwenye kikosi cha Azam FC wa ukamikate wa Dar es Salaam. Chanzo cha habari kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka Young Africans kiliambia Sports Extra kuwa tayari mazungumzo yameanza kufanyika katika klabu hizo mbili ili kuhakikisha kwamba usajili huo unakwenda kukamilika. Kilisema kuwa management ya kiungo huyu mwenye umri wa miaka 21 hadi hivi sasa ambaye ana uwezo wa kunyang'anya mipira tayari imeweza kuiruhusu Young Africans kuanza mazungumzo na Zoungrana aliyebakisha mkataba mwaka mmoja ndani ya klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Kiliongeza kuongeza kuwa chanzo hichi kiliweza kuzungumza kuwa dili hili limepangwa kuweza kukamilika Juni 30 mwaka huu ya mwaka 2023 baada ya Young Africans kuweza kupewa go ahead. Tayari mazungumzo kati ya Yanga na ASEC Mimosas imeshafanyika juu ya makubaliano ya ada ya usajili wa kiungo mkabaji Zoungrana anayecheza nafasi hiyo ya box to box. Kiungo huyu ndiye anayekuja kuwa mbadala wa Feitoto aliyeandaliwa jezi nambari 6 ambayo ndiyo atakayoivaa katika msimu ujao mara baada ya dili lake kuweza kukamilika. Uongozi wa ASEC Mimosas umekubali kuwaruhusu Young Africans kuanza mazungumzo na management ya mchezaji huyu, nayo imetaka Young Africans iweze kuwasilisha ofa ambayo wameiandaa. Uongozi wa Young Africans kuanzia wiki hii rasmi wataanza mazungumzo na management ya mchezaji ambaye inamsimamia kwa sasa. Aliweza kuzungumza chanzo hicho ndani kabisa, mambo yako hivyo. Young Africans kupitia meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe mara kadhaa kupitia kurasa zake za kijamii za kutamba kuhusiana na namba 6, namba ambayo itakuja kuvunja rekodi na vitu kama hivyo. Of course tunafahamu kile ambacho Young Africans wamekuwa kikizungumza. Zoungrana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuja kucheza kwa Young Africans. Taarifa iko hivyo.